Wewe hujui hiyo.
Ni kweli, ni kweli. Anatolewa mnani wa pili ule. Yaani mshindi wa pili kwenye nani? Bingwa kama bingwa labda yumo mle inakuwa imefurahi. Lakini akitoka wa huko hapo hapo anaenda kwa nani?
Yes, bwana mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Hizi ni vitamini za asubuhi na mapema. Tuko na Nasoro mwanachama wa klabu ya Yanga Afrika, mabingwa mara tano hawa wa NBC Premier League. Bwana.
Kwa sababu tukifanya hivi tunafanya mara mbili. Ukifanya hivi ubingwa mara tano, ukifanya hivi Simba akafungwa goli tano. Si ushaelewa?
So, hayo yote yanatokea.
Maanisha mengi sana. Sisi hapa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Nadhani leo kila mwana Yanga ameamka na furaha. Kila mwana Yanga ameamka na furaha. Ukimwona mtu kakunja sura, basi ujue shabiki wa Simba. Kakunja sura. Yaani ukimwona mtu njiani ana furaha, sura imekunjuka, imejikunja kunja, basi ujue huyo shabiki wa Simba.
Watu hawataki maendeleo.
Kwa sababu shabiki wa Simba kuanzia jana mpaka leo ukimtizama usoni utaona kama mtu kafumaniwa. Basi ujue huyo ndio shabiki wa Simba.
Jana nao wameshinda.
Jana wameshinda kweli. Maana yake Yanga jana walibeba kombe, Simba wao walibeba mimba. Kwa hiyo kuna utofauti ushindaji walioshinda Yanga na ushindaji walioshinda Simba. Sisi tunafurahi uongozi wetu. Tumesema tunaenda kuchukua baki tubaki kombe mara 10. Na watu wengi walikuwa wanatuchukulia masiala. Na watu hawaamini. Ila sasa hivi kuna baadhi ya wengine akilini kuna kaa sawa. Tayari mara 5 tushachukua. Watu wanaenda kujipanga kwenda kuchukua mara ya 6. Ado ado 10 kuna 10 tunaenda kufika. Tulianza la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Hili la nne kwenda la tano, watu wengi sana walitukatia tamaa. Wakiwemo pamoja na wenzetu wa Yanga Afrika walitukatia tamaa. Wakajua kabisa mwaka huu sisi kombe hatupati. Ila napeleka pongezi kwa wachezaji wetu, benchi la ufundi, sawa, uongozi na wapiganaji wa Yanga Afrika. Watu wametoka jasho na damu, si ushaelewa? Watu wamefungiwa, si ushaelewa, kuipambania nembo ya Yanga kwenda kuchukua ubingwa. Ubingwa huu tumeupata kwa tabu mno, asilimia 99 mpaka waliokuwa ndani ya nje ya mashindano walikuwa hawataki Yanga wachukue ubingwa. Ila Mwenyezi Mungu kabariki, sisi tumeenda kuchukua ubingwa.
Sawa. Nasoro, moja kati ya vitu ambavyo vimeteka hisia za watu wengi hapo jana, ukiacha ubingwa, liko tukio ambalo lilitokea la mchezaji wa JKT kucheza rafu mbaya kwa Pacome Zouzoua. Yako mengi sana ambayo yanazungumzwa na hisia za watu wengi huwa haziwezi kudhihirika pasina tukio. Tukio ambalo limetokea jana, ni kweli kinachozungumzwa kwamba huenda kulikuwa kuna maagizo maalum kuwakamia wachezaji Yanga Afrika ama ni sehemu ya mchezo kama ilivyo kawaida? Wewe Nasoro mtu wa mpira, natamani kupata maoni yako juu ya hili.
Shehe wangu, labda nikwambie, wewe unajua mimi nipo ndani. Sawa, wewe unajua mimi nipo ndani. Ile mechi ilikuwa na mazingira magumu sana kwa Yanga Afrika. Kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Kama umeona sisi tumeenda kutumia tena jumba la dhahabu. Kwa nini tumeenda kutumia jumba la dhahabu? Tunawaambia shirikisho, msiende kuwapa watu adhabu, kaangalieni ndani ya vyumba kuna vitu gani vinafanywa. Shehe wangu, chumba kile sisi tumeanza kufika mapema kwa sababu saa 5 sisi tupo ndani ya uwanja wa Meja Isamuhyo. Si ushaelewa? Uzuri wa Yanga sasa hivi, labda nikusimulie ndugu yangu. Sisi timu tunavyoenda kama sisi mgeni, basi ndani bado masaa 5 kuna watu washafika na washaingia vyumbani kwenda kuangalia ndani ya nusu saa, je, kuna hali nzuri? Wachezaji wetu wanaweza kukaa? Kama watu wakishaona hawezi kukaa, wale wanatafuta maarifa mengine. Yanga si hatuogopi kupewa adhabu, mradi kombe sisi tushachukua. Si ushaelewa? Kama si kombe tumechukua tukipewa adhabu, mashabiki sisi tutalipa. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi tulijua kabisa jana JKT walikuwa na maagizo. Ukitaka kujua JKT walikuwa na maagizo, yule kaenda kumchezea alafu mbaya kabisa. Yaani unaenda kumpeleka eda mwenzako kwa sababu labda nikwambie kuna asilimia 99 Pacome tusimuone ndani ya miaka miwili.
Miaka miwili.
Ya. Kwa umiaji walioumia kuna asilimia 99. Ndani ya miaka miwili au mwaka mmoja tusimuone Pacome Zouzoua. Si ushaelewa? Profesa wa mpira. Kwa hiyo kitendo alichokifanya, kwa sababu mwenyewe kitendo alichokifanya baadaye anajuta mwenyewe, anaanza kulia. Si ushaelewa? Kwa hiyo kitendo alichokifanya sisi cha kiungwana. Ujue mpira ni mchezo wa fair play. Alafu kama ile haipendezi. Nimesikitishwa naye kwa muamuzi. Ya. Muamuzi Pacome Zouzoua yule alienda kumchezea rafu ya mwisho. Maana Pacome yule ni mtu wa mwisho. Hakuna kutoa kadi ya njano. She wangu, direct nyekundu moja kwa moja. Cha kushangaza ani linesman refa hani kwa hiyo hawajamuona aliocheza rafu. Kwa nini kipindi mara ya kwanza alienda kupewa mtu mwingine kadi ya njano? Kwa hiyo maana yake uwanjani wao hawapo serious. Ukienda kuangalia, kwa sababu mtu alienda kupewa kadi ya njano mara ya kwanza sio yeye. Baada ya kumuona yule mtu kacheza rafu anasikitika mwenyewe, ndo akajua kumbe huyu wanaenda kuifuta kadi ya huku, anapewa tena kadi ya njano na nyekundu. Ile ni direct nyekundu. Acha kumvunja mtu wa mwisho. Hata Ulaya tukitizama mtu wa mwisho hakuna kadi ya njano. Straight unaenda kutoa kadi. Lakini hata marefa alienda kwa maagizo, ila kwa magoli aliyofunga Yanga jana hauwezi ukakataa. Si ushaelewa si? Ehe, kwa sababu kama angekuwa na ukakasi jana shughuli ingekuwa ngumu, ila magoli yenyewe anaofunga Yanga kwa sasa hivi, kauli angalia alivyofunga Azam, kwa sababu tumeenda double double goli 3-3 kuanzia Azam, TRA na yeye JKT. Kwa sababu hii tulipanga operation maalum kabisa. Tulijua hizi mechi hizi lazima zitakuwa na shida. Kwa hiyo mtu anaenda kufungwa mwenyewe anatoka ana malalamiko, kalizika kabisa, safi kabisa.
Nasoro, ukiacha tukio hilo, lakini yako mengi ambayo yamejiri katika ligi kuu. Allan Okello jana ameshindwa kutamba katika pande za Meja Jenerali Isamuhyo. Wengi wanasema kwamba Yanga Afrika nyinyi mkakati wenu ulikuwa ni ubingwa tu, si mafanikio binafsi ya mchezaji. Allan Okello kutokufunga jana na kujihakikisha nafasi ya kuwa mfungaji bora. Kwa hiyo nyinyi kama mashabiki wa Young Africans kuna namna inawagusa?
Sisi tugusi, kama ulimsikiliza mwenyewe Allan Okello, ulivyomsikiliza anavyoongea speech yake, kakwambia yeye ndo kwanza nusu msimu kafika. Kwa hiyo malengo yake yeye alikuwa anahitaji timu ichukue ubingwa, sio yeye ufungaji. Sasa kama mchezaji mwenyewe malengo yake hayakuwa kwenye kuchukua kiatu, yeye malengo yake alikuwa kwenye Yanga kupata ubingwa, si tuumie nini? Mimi nilichofurahi na Faisal kwenda kukosa kiatu. Mimi si waga mnafiki. Mimi nilichofurahi Okello kakosa kiatu na Faisal kakosa kiatu. Yaani mtu alienda kuchukua kiatu, hata hatujamtegemea kama ataenda kuchukua kiatu. Si ushaelewa? Kwa hiyo hapo kama maneno aliongeaga Fidikiwa, akikupiga ngumi ya jicho, wewe mpige ngumi ya sikio. Akikuuliza unaonaje, muulize unasikiaje. Basi fresh, haina shida.
Umefurahi Fei kukosa?
Mimi nimefurahi. Mimi nimefurahi sana.
Mosi ndio umo.
Nimefurahi sana. Mosi ndio umwe kaenda kuchukua kiatu cha ufungaji bora. Kwa hiyo sisi hapa tunakienda kwenye MVP. Tunajua labda watu bake kutunyima MVP klabu yetu. Kutoka mchezaji wa Yanga kukosa kuwa MVP, labda watu bake. Kutubaka maana kutulazimisha tukose MVP, kwa sababu kuna wachezaji watatu wana namba kwenda kuchukua MVP.
Kwanza
Allan Okello. Sawa, Duke Abuya. Watatu Djigui Diarra. Hawa wote wana namba za kwenda kuchukua MVP. Sio kama tunabahatisha. Sawa. Tukienda kwa Allan Okello. Allan Okello ameshinda goli 14. Ametoa assist 7. Sawa. Ameshiriki katika goli 11, goli 21 za Young Africa. Hilo ukimtizama Faisal namba zake amempita Allan Okello. Ila Faisal hawezi kupewa MVP. Duniani hakuna MVP aliopewa na kadi nyekundu.
Amekosha
Wanakumbuka, watu si wanakumbuka au wanajisahulisha.
Umeipiga hiyo?
Asijaipiga, ndo kanuni za mpira zilivyo. Ila wachambuzi wetu haya hawaangalii na wala hawayafuatilii. Kama duniani klabu yoyote, yani ligi yoyote duniani, kama kuna MVP pewa ana kadi nyekundu, basi kama yupo Au kama kuna mchambuzi Tanzania hii ni Okello, Djigui Diarra ndio kipa anaongoza clean sheet. Maana ndio kipa bora wa ligi. Unamnyimaje MVP?
So unakabia
Sikabii juu. Kuna mtu mmoja nimekuja hapa ananiambiaje Elie Mpanzu. Nikacheka sana. Nikacheka. Elie Mpanzu kaanza na Simba, si ndio? Ana goli ngapi? Ana goli 6, ana assist 8. Yaani huyu ana assist nyingi kuliko goli. Forward huyo. Tanzania bwana kuna vichekesho. Hapo anakuambia apewe MVP, kaisaidiaje Simba kushika nafasi ya pili? Kwa hiyo kuna mtu ana namba kubwa kaisaidia timu yake mpaka kuchukua ubingwa. Utaenda kumpa mtu MVP, yaani timu haijachukua ubingwa? Haipo hiyo duniani.
Sawa, Nasoro, Djigui Diarra tayari.
Malizia protect.
Sijamaliza.
Kipa bora ndani ya ardhi ya Tanzania haijawahi kutokea.
Kwa mara ya kwanza.
Sio kwa mara ya kwanza.
Akiwa Tanzania.
Tokea amefika Tanzania Djigui Diarra, tokea amefika kwenye ardhi ya Tanzania, kipa bora akaukosa msimu mmoja. Unakosaje kumwambia bora?
Kumbe zingine zote kachukua.
Zote kachukua. Wewe fanya tokea Djigui Diarra ameingia ndani ya ardhi hii. Kakosa mwaka huu mmoja na mwaka jana kwa sababu tunzo hazijatoka mpaka leo zimemezwa.
Na msimu
Msimu huu sidhani kama zitatoka. Sidhani kama zitatoka kwa sababu nikiangalia bodi ya ligi halafu kilo kikiangalia kitu bora kipo ndani ya Yanga, sidhani kama kitatoka kwa sababu mwaka jana Pacome
kama mna ubaya nao.
Bodi ya ligi wenyewe hawajapenda Yanga ichukue ubingwa. Nakwambia. Nakwambia.
Sasa ungewaletea chopa ile.
Kwa ratiba aliyopangiwa Yanga. Shehe wangu, hakuna timu yote Tanzania imepangiwa kama ratiba ile. Shehe wangu, sisi tulitoka hapa tulienda Kigoma. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu hatujatoka Bawasiri. Mashabiki wa Yanga. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu hatujatoka Bawasiri. Ilibidi kabisa tutoke Bawasiri. Tumetoka Dar es Salaam tulienda Kigoma. Wewe nadhani ulikuwa shahidi kuna safari tulikopo wote. Tulipotoka Kigoma tukaenda Arusha. Tukatoka Arusha tukarudi Kigoma. Tukarudi Mwanza. Tukatoka Mwanza tu Zanzibar. Zanzibar Dar es Salaam. Nitajie timu gani imevaa? Alafu siku tatu tatu.
Kisi ratiba.
Babu sio ratiba.
Ratiba si ishapitishwa.
Kwanza nawapongeza wachezaji wa Yanga hapa kitu kama mimi siku nilofika Zanzibar. Kukaa nilikuwa siwezi, nyama za umu zote zinauma. Nikaona wachezaji inakuwaje kama sisi mashabiki hivi. Wachezaji inakuwaje? Kwa hiyo nilijua kabisa na bado mimi siwe mnafiki. Nilisema kabisa bodi ya ligi yenyewe mwaka ulikuwa haitaki Yanga ichukue ubingwa.
Sasa mmechukua.
Quality.
Quality.
Yeah.
Msimu huu Young Africans wengi walikuwa wanazungumza kwamba ukilinganisha Yanga dhidi ya Yanga ile iliyopita ni imedrop totally kulinganisha na washindani wao. Hiki Nasoro ukizungumza uhalisia wa mpira kwako ni kweli?
Leo nitaongea kwa sababu ligi ishaisha. Ligi kama bado mimi siwezi nikaenda kuongea kila kitu. Kwa sababu nitakuwa nawatoa kwenye mchezo wachezaji wangu na naishusha hadhi timu yangu. Ukisema Yanga imeshuka kiwango kwa timu zingine kwa Tanzania, Yanga haijashuka kiwango. Si ushanielewa mpaka hilo? Ukisema Yanga yenyewe ya mwaka jana na mwaka huu, ya mwaka huu itakuwa imeshuka kiwango. Hilo sio kwenye point. Kwenye point ya mwaka huu imefanya vizuri kuliko mwaka jana. Sababu mwaka jana tunaenda kuchukua ubingwa. Sawa, mtu wetu anaotufuata tulimwacha pointi 4. Pointi 4. Na pointi 4. Pointi 4. Ilikuwa pointi 1 tukatana na yeye mwenyewe tukamkanda.
Mkanda, yes.
Susha ikawa 4 na mwaka huu 4 zile zile. Kwa hiyo kwenye pointi zinaweza kuwa sawa. Tumeshuka kwenye ufungaji goli, kwenye kufunga na kwenye pointi. Mwaka jana tulifikisha pointi 84, goli 88.
Ya msimu huu
Msimu huu tumedrop. Sababu pointi tupo hata kwenye 80 hatujafika. Na goli hata kwenye 80 hatujafika. Hilo ukisema kwenye timu zenyewe za Tanzania, Yanga bado ipo juu, hakuna mtu alomshusha. Kwa sababu hakuna mtu alomshusha vipi? Kuna wachambuzi na wasikia Wanasema Simba bora kuliko Yanga. Unajua kuna wachambuzi wengine njaa inasumbua Dar es Salaam. Si ushaelewa? Kwa sababu ukisema huna elimu utakuwa kama umewatukana. Sema njaa bahasha. Kwa sababu ukisema Simba sawa mwaka huu kamzidi Yanga kwenye ubora. Ubora gani? Kwa sababu Yanga ndio timu iliyoscore goli nyingi kuliko timu yoyote ndani ya ligi hii. Sawa. Yanga ndio timu iliyofungwa goli chache kuliko timu yoyote ndani ya ligi hii. Yanga ndio timu ilienda kuchukua ubingwa, maana amechukua pointi kuliko timu yoyote. Sasa huyu alopanda kiwango kampita kitu gani Yanga? Kwa sababu hata ukienda kwa mchezaji mmoja mmoja, Yanga na Simba wachezaji wenye magoli mengi ni Yanga Afrika kuliko Simba. Simba hakuna mchezaji aliyofikisha goli 10. Hata goli 9 Simba hakuna. Sasa unasemaje Simba imemzidi Yanga kiwango? Ndio maana nakwambia shida za bahasha.
Sawa. Nasoro, ni wazi ama ni kweli kwamba msimu huu katika usajili dirisha kubwa Young Africans kuna sehemu mliteleza?
Kwenye kuteleza usajili tuliteleza. Tuliteleza kwa sababu kuna mwalimu aliondoka alitupotosha kwenye usajili. Tusifichane, lazima tuambiane ukweli. Mwalimu aliondoka, sisi tulifanya usajili mzuri. Yeye alivyokuja akasema baadhi ya wachezaji hawafai. Akiwa Musa Balakonte alisema yeye hafai. Kweli Yanga wamemkata, lakini leo hii ukienda Raja Casablanca first 11 Musa Balakonte yupo na ana ubonda, lakini hapa mwalimu aliondoka alituambia sisi hafai. Si ushaelewa? Tunakuja kuna mtu tulimchukua anaitwa Mohamed Doumbia, fundi wa mpira. Sisi mwalimu hapa alisema huyu hafai. South Africa anaanza na ndio mwenye assist nyingi kuliko mchezaji yoyote, yani hadi wachezaji wa Mamelodi hawampati kwa assist Mohamed Doumbia. Ila mwalimu aliondoka alituambia sisi hapa fanyaje? Hafai. Akaja kwenda kutuletea wachezaji ambao wao wale wachezaji ndio hawajatusaidia sisi kwenye timu yetu.
Bado Celestine Ecua naye alikuwemo.
Sawa. Ecua kashindwa kuendana na mwendo wa Yanga. Na nadhani kwa engineer inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tusubiri tu wakati utaongea. Ligi ishaisha, tutaambiana ukweli. Ligi kama bado tazidi kuteteana kusudi wachezaji wasishuke kiwango. Ecua kwa alivyokuwepo mpaka sasa hivi hana haja ya kucheza Yanga Afrika. Yeah.
Tunasema bora angebaki Ecua kuliko Buba Jammeh.
Hata Buba. Buba pale mwalimu ndo katupoteza kwa sababu ile ni chaguo la mwalimu aliondoka. Maana tumemtoa Ecua, afadhali hata Edmund John kuliko Buba.
Buba Jammeh.
Ila ndo usajili ulivyo. Sisi hatuwezi kuwalalamikia viongozi. Sawa, ni usajili ulivyo, kuna kupata na kukosa. Sisi lakini kuna usajili ambao tulienda kuupata bora kama wa Alani Okello. Usajili wa Alani Okello ni bora zaidi. Si ushaelewa? Kwa sababu ukitema kuna ubora katika dirisha dogo, wachezaji waliosajiliwa ni bora. Utapata usajili bora, waliofaidika ni Yanga pamoja na Singida. Kwa sababu Singida ndio ameenda yule top scorer. Tunamzungumzia kaja dirisha dogo.
Mosi Nduhumwe.
Mosi Nduhume kascore goli 16. 17 Jana kapiga hat-trick, akascore goli 17.
Jana kaweka hat-trick.
Tukija kwa Alani Okello ameshika nafasi ya pili, amescore goli 14, ambao hao wote wamekuja dirisha dogo. Sasa kawaulize wenzetu wachezaji wao walikuja dirisha dogo wana goli ngapi? Hapo utapata jibu.
Mwakalia kuona.
Sijawakalia kuona, hao wanakuambia Yanga wamefeli kwenye usajili. Wao wamefaulu kwenye usajili. Yanga usajili wake kuna mtu anachuma 4. Si ushaelewa? Je, wewe usajili wako kuna mtu akafikisha hata goli 9? Sasa hapo ndo kuna utofauti kati ya Simba na Yanga. Ujue shabiki wa Yanga na shabiki wa Simba huwezi kuwafananisha hawa watu tofauti. Sababu shabiki wa Simba mpaka leo akili yake imeganda. Ina barafu.
Watu hawaelewi.
Hawaelewi. Kwa sababu mpaka leo waliambiwa ubingwa huu watapata. Walihakikishiwa. Na Yaani bado mechi moja shabiki wa Simba ukimkuta atasikia si bingwa, si bingwa.
Walikuwa na uhakika.
Wewe unawajua Yanga hatua hizo akifika wanakuwaje? Mimi nataka nikuambie tena hata CRDB hawapati. Shika maneno yangu na iweka.
Solo wewe na solo bwana wewe.
Nakwambia tena shika maneno yangu.
Watu watanyanyua mapanga na solo.
She wangu na CRDB hawaendi kuchukua.
CRDB
Haya maneno yangu weka. She wangu walitembea na Azam Mwanza, walitembea na Azam Unguja. Ila wao walikuwa wanajificha. Sisi hatujifichi, sisi tunatoka hadharani.
Ukimaanisha?
Azam sisi wanaanza kutukuta wao Pemba. Tunawasubiri.
Kanuni ya Yanga ukimwaga mboga, sisi tunamwaga ugali. Maana yake hali mtu. Wao walikuwa wanapita kwa kujificha, walihamia Azam Mwanza, walihamia Azam Unguja, walihamia na TRA, na jana walihamia kwa JKT Tanzania, mpaka walisababisha Pacome aende kuvunjwa. Ni Simba. Hakuna sehemu kujificha, yani kuogopa kuongea. Si ushaelewa? Kwa hiyo mwana Yanga yoyote wewe kama unajua ukikalia ndimu Azam inashinda, kalia. Nikiomba hivi Azam inashinda, omba. Hani hawa sisi tunataka mwakani wacheze shirikisho. Kanuni ilivyo, kama kombe atachukua Azam, wao klabu bingwa hawamo. Hilo wakae watambue.
Mtani wako.
Ah, si hatuna mtani kama huyu.
Hutaki ende klabu bingwa.
Hatuna mtani kama huyu.
Kwa kampeni yenu sasa hizi.
Ah, sasa hivi Dar es Salaam iliyokuwepo operation Simba asichukue ubingwa wa CRDB, akacheze shirikisho kwa watoto wenzake. Kule ndio yeye anakuweza kule, huku kwa wakubwa huku inabidi ampishe Azam.
Nasoro mnawafanyia ubaya wenzenu.
Haya nayoongea wewe ndio unakaa unaongea mimi masiala. Ila sisi tupo serious. Kama umeona ukiona kaongea Ally Kamwe, basi ujue Yanga Afrika imefanyaje?
Imezungumza.
Si ushaelewa? Ujue Yanga hawana masuala ya kujificha. Si hatujifichi, si hatuna kona, si tunakuja hadharani.
Na taarifa msha
Hata tushawapa taarifa. Kwa sababu siku maana wao walisema operation sisi tusinyanyue kombe. Siku tulinyanyua kombe letu na tulimpa heshima ndugu yetu Mohamed Hussein Zimbwe. Lile tukio sisi tunajua lile tukio limewauma. Baada ya kapteni kuchukua kombe akaenda kukabidhiwa kijana. Karibu. Huku ndo nyanyua kombe, huku ndo sehemu ya kunyanyua kwapa. Wenzetu kazi yao kunyanyua viti. Ndio maana Shabalala alienda akanyanyua kiti, wao kule wananyanyua kiti, siku tunanyanyua kombe.
Mtia ubaya.
Ah, simtii ubaya. Mimi kwanza nampongeza Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Ujue Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala kwa hadhi yake na ujuaji wa mpira wake alichelewa sana kuja Yanga kule kubaki kwikeni. Yaani kachelewa. Hadhi ya Shabalala sio kukaa miaka 4 kukosa ubingwa. Si ushaelewa?
Kuja Chama kagusa
Chama, wewe ukitaka kombe lazima uje Yanga. Na sisi kombe hili tulitaka tuachie Simba.
Kumbe
hili sisi tulikuwa na malengo tuachie Simba. Ila tuliangalia Mohamed Hussein Shabalala kaja hajanyanyua kombe muda mrefu. Damaro kaja hajanyanyua kombe.
Edmund John.
Edmund John hajanyanyua kombe. Kumwangalia Alani Okello hajanyanyua kombe, haiwezi kuwaachia. Inabidi nao wanyanyue.
Wanyanyue kidogo kwanza.
Sasa mwakani waangalie tusisajili mtu. Kama tukisajili mtu hajawahi kunyanyua kombe kwa lokotoka, maana yake hawapati tena.
Ikitokea tu.
Ikitokea tu kwa sababu
mmechukua mtu ambaye hajawahi kunyanyua
kombe, basi lazima tupambane kusudi naye anyanyue kombe, kwa sababu ujue sisi tunaongea hivi sio kama tuna wasanifu. Ila ni rekodi inaongea tokea NBC Waingie mkataba na ligi yetu.
Wameingia mkataba.
Simba haijawahi kuchukua kombe dhidi ya Yanga. Na hakuna timu yoyote Tanzania wamewahi kunyanyua kombe la CRDB dhidi ya Yanga peke yake.
Ila kesho kutwa
Azam anaenda kubeba.
Wenyewe ndo mnaamua nani awe bingwa.
Sisi si ndio wenye nchi. Sisi ndio wananchi. Sisi kama wananchi tunaangalia nani abebe kombe.
Mna point Azam.
Azam au Simba. Sasa hapa tunaona huyu ana kelele. Azam chukua kombe.
Ili mnyamazishe.
Mjini kote kutakuwa hakuna kelele.
Na amepanga kufanya parade la kombe la CRDB.
Ndio itakuwa timu ya kwanza duniani. Itakuwa timu ya kwanza duniani inaenda kufanya paredi ya CRDB. Maana wenzetu wanaita FA.
Ubunifu.
Wenzetu wanaita FA, watakuwa watu wa kwanza. Mimi namuomba GSM pamoja na Engineer Hersi na kamati tendaji ya Yanga Afrika. Ubingwa mwaka huu sisi tumechukua kwa tabu sana. Kwa jasho na damu.
Ndio.
Sisi tunataka supu ya Simba jike.
Supu?
Sisi tunawaomba supu ya Simba jike. Ukienda kule mali asili ukilipia sawa, yule anatolewa ngozi ile ya serikali, mali ya serikali na kucha. Sawa, ilobakia nyama sisi tunapewa. Ila mimi kama NASORO Yanga, mimi nataka upande ule wa makalio ndo nile. Ile supu ya Simba jike. Mimi nataka ule upande wa makalio wa Simba ndio nitafune. Sisi tushakula supu ya pweza. Tushakula ya mbuzi. Tushakula ng'ombe. Tushakula ngamia. Ilobakia ni supu ya Simba jike tu.
Kwa nini sio dume?
Tunataka jike ndo zuri. Kwa sababu jike ana mafuta mafuta. Si ushaelewa? Jike ana mafuta, alafu mimi si ujue watu wengi wanaona kama mimi vile na kashifu. Lakini hata ng'ombe utasikia watu wanataka nini? Wanataka jembe. Mwingine anakuambia anataka nundu, au usikii? Sasa mimi nataka yale makalio.
Asante.
Asante.